Siku ya jana Master J alitoa diss, aliwadisi wale watu ambao wanaenda misibani na kufika huko kuanza kujipiga picha, kujichukua video. Sasa Master J aliwagusia wale watu kupitia Insta story yake na akasema kwamba tunaenda msibani kwa lengo moja tu la kuwafariji waliofiwa na si vinginevyo. Halafu akawaambia watu kwamba tujitahidi kujiheshimu wenyewe, jambo ambalo limemgusa sana Mwijaku DC wa Insta ambaye akaona sky kimya. Amemjibu pia Master J, amemjibu kupitia Insta story yake ambapo ameandika, Master J, na kushauri punguza mdomo kaka yangu, huna unalolijua zaidi ya kutafuta stanti tu mitandaoni tu, umekuwa mropokaji sana. Na Mwijaku akaona Insta story haitoshi, akaenda pia kwenye ukurasa wake wa Instagram yeye mwenyewe amemposti Master J akiwa amevalia t-shirt ya njano na jinsi fulani hivi pamoja na glasses black, alafu akaandika hivi kaka, naona unaongea mno au unataka kuwa chawa? Karibu, naona uproducer umekushinda, au kama unajiweza tuingie ulingoni. Akajitagi Mwijaku Maokoto, jambo ambalo limemfanya apokee comment kutoka kwa wadau kutokana na kumsema ama kumsimanga sana Master J na kutaka kumkaribisha kwenye uchawa. Moja kati ya wadau wamekuja kuandika, alafu Master J ninavyomjua alivyo na akili hawezi kubishana na chawa hata siku moja, huyu anajitambua sana. Mtu mwingine kaandika jamaa anaongea sana, anatafuta umaarufu maana alishapotea. Mtu mwingine ameandika, oh, we akili yako fupi, Master J hajakuongelea hata kidogo, yeye kaongelea tabia ambayo watu wamekuwa nayo, so kama na wewe upo hivyo uache, sio mkienda misibani kazi kupiga picha kutaka content. Na kimsingi siku ya jana Master J alisema mambo ya kwenda kupiga picha misibani mengine waachiwe waandishi wa habari. Na ukiangalia kwenye page ya Instagram ya Mwijaku hapa unamuona yuko msibani, kuna baadhi ya videos zinamuonyesha akiwa msibani kwa Lowassa na kuna moja clip amerekodiwa anaongea na mtoto wa Lowassa, anamtia moyo, anaongea naye, anasema amesoma naye nini, yuko pamoja naye. Sasa ni jambo ambalo pia nahisi limemgusa kutokana na kile ambacho Master J alizungumza siku ya jana. So Mwijaku ametoa invitation, amemwalika Master J kuingia kwenye uchawa. Je, unafikiri Mwijaku yuko sawa? Na siku ya jana Master J alikuwa anajenga kwenye jamii, alikuwa hajamtagi mtu yoyote, ila alikuwa anawagusia wale watu wenye tabia kama hizo. So mimi ni Tifa TK Amao, tusiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu ya VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. I'm out.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.